Lakini hichi ndicho ambacho Yesu alikuwa anakiongea. Ha? Hichi ndicho ambacho Yesu alikuwa anamaanisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaenda kutumia maandiko kuchambua nini? Maandiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Ha? Kwa hiyo Yesu anasema si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayerithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. Kumbuka nilisema ya kwamba wakati wowote lazima tuzingatie nini? Muktadha wa chochote unachokisoma lazima kisomwe katika muktadha. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana ukafanya makosa ya kumisquote au ukanyofoa. Kunyofoa ni ile hali ya kuchukua kipengele chochote na kukiipa maana yoyote. Kwa hiyo nanyofoa, nachukua hiyo, alafu naipa maana ya kwangu sasa, alafu naitumia kufundisha watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo haijawahi kuwa ni mtindo, yani si mtindo kabisa. Maana kupitia hiyo ndo unapata mafundisho mengi yameinuka, alafu unasikia kila mtumishi Bwana anakuanga na nini? Anakuanga na ufunuo wake mwenyewe. Yaani kila mtu ameitwa wito wake. Wito wangu si wito wako. Mimi nimeitwa nihubirie watu utakatifu. Mimi nimeitwa nihubirie watu sijui nini. Mimi nimeitwa nihubirie watu kuhusu elimu. Yaani elimu sasa ndio mission yangu. Mwingine anakuja huku, yani unapata kila mhubiri anainuka, alafu cha kushangaza hawapatani katika jambo moja. Yet ni Bwana mmoja amefanya nini? Amewaita. Yaani huwezi ona kuna mkanganyiko. Maana maandiko yanasema ya kwamba akafanya wengine kuwa mitume, wainjilisti na nini na nini, ili kanisa lifanye nini? Lipate kujengwa. Limfahamu sana nani? Mwana wa nini? Wa nani? Mwana wa Mungu. Sasa kupitia ule ufahamu tupate kujengwa na kufika hadi katika kimo cha cheo cha utimilifu wa nani? Cha Kristo Yesu. Ya? Kwa hiyo wote wanafaa waelekeze watu katika ufahamu wa nani? Wa Kristo. Mwinjilisti akifundisha, mwalimu akifundisha, mwinjilisti anafanya nini? Acha tutumie mwinjilisti ana injilisti au sijui ndio niweke vipi. Mhubiri anahubiri, mwalimu anafundisha, mwinjilisti anafanya hivyo, eh? Alafu kuna nabii. Kwa hiyo hawa wote wanafaa, yani aim yao ni nini? Ni kumfunua mwana wa nini? Wa Mungu, akae wazi, awekwe wazi, ili kanisa lipate kufanya nini? Kujengwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna hapa cha kila mtu ako na ufahamu wake, hapana. Sote tunahubiri kitu kimoja. Maana hata Biblia mzima haina jumbe mingi. Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo inazungumzia tu mtu mmoja, Kristo. Yesu Kristo ndio ujumbe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Ukisoma pale anasema mwayachunguza maandiko mkidhani ya kwamba ndani yake mna nini? Mna uzima. Lakini hayo maandiko ndio yanafanya nini? Yananishuhudia mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu kumbuka kwa somo la maombi, sijui kama unakumbuka, tulifundisha ukiona wakati wowote jina maandiko limetumika ni kuanzia wapi mpaka wapi? Kuanzia mwanzo mpaka Malaki. Hiyo ndio nini? Maandiko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo akisema maana akisema mwayachunguza, waraka wa Paulo haukukua. Walikuwa wanachunguza mwanzo mpaka nini? Malaki. Kwa hiyo mwanzo mpaka Malaki inamshuhudia nani? Kristo. Alafu kusoma pale Yohana 1 kuna mahali sijui Filipo na kuna huyu jamaa hapa. Jina yake amenipotea. Anasema kuja umuone Masihi yule ambaye maandiko inanena kwa nini? Kwa habari zake. Sijui kama tunaweza pata hapo for confirmation. Isikae kama hanging tu. Na kwa tu Yohana 1. Yaani maandiko tu inamshuhudia mtu mmoja. Ndio huyo anasema Yohana 1, acha nianzie 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo Mstari wa 45, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Kwa hiyo Musa alimwandika nani? Alimwandika Yesu. Kwa hiyo wakati wote unamsoma Musa ukakosa kumwona Yesu, kwa njia nyingine bado hujafanya nini? Haujasoma maandiko. Tumsifu Yesu Kristo. Maana wakati, yani ndio hesabu umesoma. Kusoma maandiko si kusoma tu, hapo mwanzo kulikuwa na mbingu, kulikuwa na nini na nini na nini, maji ikatenganishwa ikakaa hivi hivi na hivi. Hiyo sio kusoma. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuchambua sasa, uelewa kwamba wakati anasema hapo mwanzo, hazungumzii uumbaji, anazungumzia mtu mmoja, Kristo. Hiyo ndio aim yake, hiyo ndio lengo lake. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati watu unasoma pale, yani usikuwe na ile dhana ya kwamba hii ndio maji, hii ndio nini, ndio alikuwa anazungumzia kwa mfano tu. Unaambiwa kwamba Agano la Kale ni nini? Kivuli. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake kilikuwa kinashuhudia kile ambacho kitakuwepo wakati fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye kipengele chetu, Yesu anasema si kila mtu asemaye Bwana Bwana. Yeah? Alafu tunaona anasema kusema Bwana Bwana sio issue. Lakini issue ni kufanya nini? Ni kutenda mapenzi ya Baba. Na hapo ndipo mkanganyiko ulipo, kutenda mapenzi ya Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwanza wacha tuzingatie muktadha. Sasa kwa kuzingatia muktadha, tuone alikuwa ni kina nani anaongea nao. Tumsifu Yesu Kristo. Na ili kuelewa ni kina nani anaongea nao, tutaanzia mstari wa 15. Hiyo tu Mathayo 7 mstari wa 15.
Anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevalia nini? Mavazi ya kondoo.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Aha. Ni mbwa mwitu wakali.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibarudi?
Hilo halijatokea.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Yeah.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Aha. Yes.
Kila mti usiozaa tunda nzuri ukatwa ukatupwa motoni.
Hebu kwanza. Anasema kuna mti mzuri na kuna mti mwovu. Ametumia mti mbaya ndio mwovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huo mti analinganisha miti miwili. Na ukiona miti kama miti, kuna giza, kuna utaji limekukalia. Maana hapo juu alisema jihadharini na manabii wa uongo. Kwa hiyo hao manabii anakuja anaendelea kuwafafanua kwa njia nini? Ya mti. Kwa hiyo hapa ni mti kama watu. Sijui kama unaona kitu. Mti kama nini? Watu. Anazungumzia mti kama watu. Azungumzii mti kama mti. Kwa hiyo kuna mti mwema na kuna mti mwovu. Hapo juu anasema jihadharini. Manake manabii wa uongo ni mti upi? Mwovu. Maana haujihadhari na nini? Na kitu kizuri. Kwa hiyo jihadharini na manabii wa uongo. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo kupitia ile usemi sasa akaanza kutumia miti, mifano. Akasema kuna mti mwovu na kuna mti mwema. Na mti mwovu hauwezi ukazaa kitu kizuri, na mti mzuri hauwezi ukazaa kitu kiovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa njia nyingine Yesu anawaambia msitegemee kitu kizuri kutoka wapi? Kwa mti, kutoka kwa kina Mafarisayo au manabii. Anasema manabii wa uongo. Kwa hiyo msitegemee kitu kizuri katika manabii wa nini? Wa uongo. Maana mti mzuri hautokaa ukafanya nini? Ukazaa matunda maovu. Na wala mti mwovu hautokaa ukazaa nini?
Matunda mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo usitegemee kitu kizuri kutoka kwa manabii wa uongo wanaowajia kwamba wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu. Haleluya. Kwa hiyo wamevalia nini? Mavazi ya kondoo, lakini ndani ni nini? Ni mbwa mwitu. Wanakuja kwa muonekano wa mti mzuri, lakini hautawatambua kwa jinsi ya nini? Ya mti. Utawatambua kwa matunda yao. Haleluya. Anasema utawatambua. Maanake hawa watu ukimwangalia mtu mwema na mti na mtu mzuri, maanake ni kama wako sawa, lakini hawayuko sawa. Kwa hiyo Yesu anafundisha utawabainisha vipi? Kwa matunda yao, kwa kile ambacho wanakiongea, kwa kile ambacho wanakifundisha, kwa kile ambacho wanakuambia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Maana mti mzuri utakufundisha nini? Uzuri. Lakini mti mwovu utakufundisha nini? Uovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kufikia hapo nafikiri tunapatana. Kwa hiyo anasema kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa ukafanya nini? Ukatupwa motoni. Haleluya. Kwa hiyo ni wazi, mti ukiwa mwovu utaelekea wapi? Motoni. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee, hebu anzia hapo kwa mti mwovu. Kila mti usiozaa tunda. Hiyo mstari wa 19.
Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndiposa nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema ukatwa na kutupwa motoni. Manake Yesu anaashiria kuwa mti ukiwa mwovu na kuzaa matunda maovu, mwisho wake ni nini? Ni motoni. Haleluya. Nataka uangalie pattern ya Yesu. Kuna pattern Yesu ametumia hapa. Ameanza na jihadharini na manabii wa uongo, watu. Kwa hiyo hawa watu akakuja akawafananisha kama mti. Unaona? Mstari wa 21 akasema si kila mtu. Maana amerudi tena kwa watu. Alianza na watu, akaenda mti, amerudi tena wapi? Kwa watu. Kwa hiyo kuna pattern Yesu ametumia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kutokana na ile pattern tunaweza tukafanya nini? Tukamuelewa. Ndio maana tunamuelewa mtu kutokana na flow, muktadha, yani mtiririko ule mtu tunamuelewa kutokana na jinsi sijui nielezee aje. Yaani mtiririko, flow. Ukimnukuu kuanzia katikati hautamuelewa. Lakini ukimwanzia juu ukateremka naye utafanya nini? Utamuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ameita anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kufikia hapo, hawa watu wanasema si kila mtu ni kina nani? Manabii wa nani? Wa uongo. Sijui kama tunaona hicho kitu. Ni manabii wa nani? Wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana hapa azungumzii tu kila mtu tu, yani kila mtu tu. Hapana. Kutokana na mtiririko wake anazungumzia manabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi? Aliye mbinguni. Alafu anasema wengi wataniambia siku ile. Wengi kina nani? Manabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Hebu sikia, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya nini? Unabii. Kumbe watu ni manabii. Kumbe watu ni kina nani? Manabii. Alafu kwa sababu walikuwa manabii pia walifanya nini? Walitoa pepo. Haleluya.
Kwa hiyo kutokana na wao kuwa manabii inaashiria kwamba ni kile, yani ni wale watu ambao Yesu alifanya nini? Aliongelea hapo juu, jihadharini na manabii wa uongo. Kwa hiyo anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako. Kwa hiyo ni utambulisho tosha ya kwamba Yesu hakuwa anazungumzia tu watu wowote. Haleluya. Yesu alikuwa anazungumzia manabii wa uongo alianza nao mstari wa ngapi? Wa 15. Tumsifu Yesu Kristo. Aha. Hebu tusome Mathayo 21. Iko na, nataka ulinganishe na hichi Mathayo 7. Nataka uone Yesu ametumia tu mfano mwingine lakini kwa njia ya hadithi. Mathayo 21, 28 hadi 32.
Mathayo 21:28 hadi 32.
Aha.
Lakini mwaonaje?
Aha. Anasema lakini muonaje?
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Aha. Kumbe anasema kuna mtu mmoja. Kwa hiyo mtu ni alikuwa na watoto wawili. Aha.
Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Ah. Eh. Aha. Akasema mwanangu, nenda ukafanye kazi katika shamba la nini? La mizabibu.
Akajibu akasema,
Hebu nataka usikize kwa umakini jibu la huyu mwana akijibu. Anajibu vipi?
naenda Bwana. Asiende.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kufikia hapo tunaweza ona huyu mtu ambaye ako na wana wawili ni mwanaume. Sijui kama unaona hicho kitu. Naenda bwana, maana ni mwanaume. Au nataka usikie alikuwa na wana wangapi? Wawili. Kwa hiyo alikuwa nani? Baba yao. Sijui kama unaona hicho kitu. Kulingana na story ya Kristo, alikuwa ni baba yao. Kwa hiyo alafu sikia venye mtoto anajibu. Hebu soma tena. Mtoto akajibu akasema vipi?
Akajibu akasema, naenda Bwana.
Aha.
Asiende.
Aya. Tumsifu Yesu Kristo. Anaita baba yake nani? Bwana. Ameita baba yake nani? Bwana. Kwa hiyo angalia hiyo jina Bwana. Anasema Bwana asifanye nini? Asiende. Kwa hiyo alimuita Bwana, lakini hakufanya nini? Hakuenda. Hapo juu alisema si kila mtu aniambie nini? Bwana Bwana atakayefanya nini? Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini ni yeye afanyaye mapenzi ya nani? Ya baba yangu. Kwa hiyo anasema huyu akasema Bwana wala asifanye nini? Asiende. Kwa hiyo alisema Bwana lakini hakufanya nini? Mapenzi ya nini? Ya baba. Maana baba alimtuma. Baba alikuwa na mapenzi, yani kuna kusudi la baba, alitaka mwana afanye nini? Alifanya. Lakini mwana akaishia kumuita Bwana, lakini hakufanya nini? Hakufanya. Kwa hiyo mstari wa 30.
Akamwendea yule wa pili
Aha, akamwendea yule wa pili.
akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki,
Hebu sikia, huyo wa pili alijibu akasema vipi?
sitaki.
Huyo naye anakaa kiburi hivi. Akasema sitaki.
Baadaye akatubu akaenda.
Aha. Maana baadaye akabadilisha nia. Nanielewa? Akabadilisha nia. Ile nia ya kwamba sitaki akaibadilisha. Alafu akafanya nini? Akaenda akisema akatubu. Au kuna mtu atafikia alipiga magoti akaanza kuomba ile maombi ya ajabu ile ya kushangaza ile. Kwa hiyo anasema baadaye akatubu, akabadilisha nia, akaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu 31 anasema vipi?
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Aha, kumbe kule kuwatuma alikokuwa na watuma, Yesu yani amekuweka kama nini? Mapenzi. Alikuwa na watuma. Kwa hiyo Yesu amesema ni yupi aliyefanya mapenzi? Kwa hiyo yule baba alitaka wana wafanye nini? Mapenzi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anauliza ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Hebu tuone ni yupi.
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Yule wa pili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo yule wa pili amehesabiwa amefanya nini? Amefanya mapenzi ya baba. Ingawaji Aliambiwa enda, akasema sitaki. Lakini tunaambiwa akafanya nini? Akatubu na akafanya.
Wa kwanza, Yangu
Ni wa pili ama ni wa kwanza?
Oh.
inasema wa kwanza.
Ni wa pili, wa kwanza, si wa pili.
Wa kwanza.
Yaani mwenye alifanya?
Wa kwanza ndiye alifanya mapenzi.
Mapenzi ni yule wa kwanza.
Acha turudie.
Wa kwanza unajua alisema aendi na akaenda baadaye.
Lakini alienda kumaanisha alifanya
Wa pili ndiye alikubali na hakuenda.
Ah.
wa kwanza.
Wa kwanza alisema hivi.
Yeah.
Huyu ni wacha tuanze tu maana iko hivi.
Hebu soma kuanzia mstari wa 20. Soma tu story tena kuanzia mstari.
Wacha tu tuanze. Lakini mwaonaje mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema,
Aha. Sikia. Wewe ni wa kwanza.
Yeah.
Aha.
mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Aha.
Akajibu akasema, huyu ni mwana anajibu akasema, naenda.
Aha. Naenda.
Bwana asiende.
Bwana
Yeah.
Lakini alienda.
asiende.
Sawa.
Alisema anaenda lakini hakuenda.
Hakuenda, tuendelee.
Alienda.
Hakuenda, tuendelee ni sawa.
Aya, alafu namba 30.
Eh.
Aha.
Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki.
Aha.
Baadaye akatubu akaenda.
Hapana.
Inaonekana version ni nini?
Ama version ndio tofauti.
Wa kwanza ndiye alienda.
Hii maandiko inasema aje? Hii inasema hata Kizungu yangu inasema, hata hiyo Kizungu inasema hivi.
Wa kwanza ndiye alienda hata kizungu.
Hebu tusome, someni hiyo pia tusikie.
Tusome tusikie.
Hii inasema hivi.
Aha.
Inaanzia 20
Inaanza 28.
28. 21 28 inasema, "What do you think? A man and two sons. And he went to the first and said, 'Son, go and work in the vineyard today.' And he answered, 'I will not.' But afterward he changed his mind and went." Huyo ni wa first.
Kumbe hii imeanza na ule wa mwenye, hii imeweka wa pili.
Ni version tu ya ni wame change tu.
Maana hiyo jibu amepeana ndio jibu wa pili. Sikia, hii inasema akamwambia yule wa pili akasema, akamwambia yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Lakini hapa imewekwa ni wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.
Hata habari njema bado inatangulia na wa kwanza.
Imetangulia na wa kwanza.
Inasema, nyinyi mnaonaje mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwambia yule wa kwanza, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la zabibu.
Aha.
Yule kijana akamwambia sitaki, lakini baadaye akabadili nia akaenda kufanya kazi.
Na imeweka clear, akabadili nia.
Changanya. Ule wa kwanza ndiye alibadilisha.
Hebu soma mstari wa nini? Huo mstari wa 31. Kwa hiyo hiyo tu.
31. Je, ni nani kati hawa wawili aliyetimiza matakwa ya baba yake? Wakamjibu, yule mtoto wa kwanza.
Ha. Lakini nataka tuzingatie kitu. Kwa hiyo wa kwanza aliambiwa aende, akasema afanye nini?
Aende.
Hataki. Lakini ndio hiyo amewekwa hapa wa pili. Kwa hiyo ni position tu amechange. I think hii sijui kama wali copy paste kwa nini King James. Kuna mtu ako na King James hiyo nini hard version? Ama pia naweza somewa. Maana watafsiri wa nini SUV walitoa, yaani walitafsiri direct kutoka King James version. KJV. Nisome, anasema, but what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. So I think watafsiri wa SUV ndio hawakukaa poa sana, eh?
I think zote zinazungumzia ule wa kwanza.
Wa kwanza ya
Nyingi zinazungumzia wa kwanza. Kuna hata TKV bado inasema wa kwanza.
Bado TKV imeanza na wa kwanza.
Yangu.
Lakini cha msingi ni kwamba SUV haijabadilisha maana.
Tuelewe tu ni sawa tu, haina tofauti, maana hata kama ni wa kwanza ama wa pili tafsiri.
Wa pili sasa tunaangalia ule mwenye alifanya nini?
Alitii.
Alitii. Yesu anauliza yupi kati ya wale wawili alifanya nini?
Alitii.
Alitii. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sijui kama umeona kitu kwa ile Biblia habari njema, ile akatubu, imetumia jina akabadilisha nini?
Nia.
Nia. Yeah? Imekaa wazi ya kwamba si akaenda akaomba rehema, alibadilisha nia. Kwa hiyo kubadilisha nia akafanya kile ambacho baba alimwagiza. Kwa hiyo kile ambacho baba, yani kwenda kufanya kazi katika, alimwambia nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Kwa hiyo kule kufanya shamba katika kazi la mzabibu, Yesu amesema ni yupi kati ya wale wawili aliyefanya mapenzi ya baba yake? Kwa hiyo kule kufanya kazi katika shamba ya mzabibu, Yesu anaita ya kwamba ni nini? Mapenzi ya nani? Ya baba yake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni yule ambaye alikataa mara ya kwanza, lakini mwishowe akakubali. Sijui kama una notice ya kwamba wa pili hakusema Bwana. Ukisoma hakusema Bwana, yeye alisema sitaki, akatubu na mwisho akafanya nini? Akaenda. Lakini ule wa kwanza alisema Bwana, wala asifanye nini? Asiende. Yeah? Tumalizie ule mstari wa 31. Hata uone kitu sasa.
Nasema hivi, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Aha.
Wakamwambia, hebu tumia tafsiri nyingine tu, maana hii unajua hii inasema tofauti. So hii nini inasema tofauti.
31. Ni yupi kati ya hawa wana hawa wawili alimtii baba yake?
Aha.
Viongozi wa Kiyahudi wakajibu, ni mwana wa kwanza.
Endelea. Endelea.
Yesu akawaambia, ukweli ni huu, ninyi ni wabaya kuliko watosha ushuru na makahaba.
Aha.
Ukweli ni kuwa hao wataingia katika ufalme wa Mungu kabla yenu.
Hapa ukitaka kujua alikuwa anazungumza na kina nani, unasoma mstari wa 23. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifanya nini? Akifundisha. Kwa hiyo anaposema nyinyi ni wabaya kuliko makahaba na watoza ushuru, anazungumza kina nani? Wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Yeah? Tunapata? Hebu malizia kwa hiyo. Kuna hiyo statement iko hapo mbele ndo nataka sana.
32.
Hiyo 31. Hiyo tu 31.
Soma pamba inasema.
Aha.
Je, ni nani kati ya hawa wawili aliyetimiza mapenzi ya baba yake? Wakamjibu, yule mtoto wa kwanza. Basi Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, watosha ushuru na washerati wataingia katika ufalme wa Mungu kabla yenu. 32. Maana Yohana alikuja kwenu akawaonesha njia adili ya kuishi, ninyi hamkumwamini, lakini watosha ushuru na washerati walimwamini. Hata baada ya kuona hayo yote, nyinyi hamkutubu na kumsadiki.
Aha. Hiyo kuna kitu imetafsiri vibaya. Anasema makahaba na nini wata. Yeah? Wata. Wacha nisome King James. Anasema whether of them twain did the will of the Father? Anauliza sasa Yesu, whether of them twain did the will of his Father? They say unto him, the first. Jesus said unto them, verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you. Anasema go into. Ukirudi kwa SUV anasema hivi, basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Naona tukiangalia very deeply katika maandiko, tukaangalia, maana Yesu anazungumza baina ya watu wawili.
Yeah. Huh?
Na hapa tukikuja huku tunakuta kuna vile anapainisha, anazungumzia Mafarisayo, na unakuta waliotumwa wa kwanza ambao walikuwa wafanye mapenzi ya Mungu wanaonekana walikuwa Mafarisayo. Na Yesu anapokuja yeye mwenyewe anatuma wale wa pili sasa. Wa pili anafanya mapenzi yake, lakini wa kwanza waliotumwa hawakuweza kufanya mapenzi yake. Sasa ukirudi tu kwa Biblia basi nasema yule wa kwanza, ukienda Tibuli kuna mkanganyiko kidogo. Maana sitakuwa sinamaanisha Mafarisayo walifanya mapenzi ya Bwana. Maana hapa anazungumzia watu, si tu mfano ambao unapotelea hewani, ni vitu anazungumza kabisa. Sasa anapeana mfano wa watu wawili, maana huyu Bwana anaweza akawa ni yeye mwenyewe. So maanake analeta mfano wa Bwana ametuma. Maanake Mafarisayo walikuwa waonyeshe watu njia, hawa wakuu wa makuhani walikuwa waonyeshe watu mwangaza. Ndio Yesu anawaambia mnayachunguza maandiko mkifikiria kuna uzima ndani. Walikuwa wanachunguza kutoka Revelation mpaka Malachi, wanatafuta Yesu wamuone katika maandiko, lakini Yesu anasema mimi mwenyewe ndio huyu. Maanake tunaona kuna mali wanaitwa vipofu nyinyi.
Yeah.
Maanake hao ndio walikuwa wa kwanza waonyesha watu njia, lakini wakapotosha watu. Ndio Yesu anapokuja anatuma wa pili, wa pili anafanya nini? Wa pili akasemaje? Wa pili ndio alisema sitaenda, lakini akafanya nini?
Wapili. Yeah, akatubu.
Akatubu. Maanake tunaona akatubu, anatumia jina akatubu. Baada ya kutubu akafanya nini? Akaenda. Na hivyo ndivyo Yesu kweli alifanya.
So I think watafsiri wa SUV walizingatia, hawakutafsiri tu kutafsiri, lakini walizingatia, maana hata huko mbele utaona Yesu anaendelesha tu na mfano. Sijui ni hapa mbele au ni wapi anaposema ya kwamba wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Sijui kama ni hapa. Sijui, lakini najua nina uhakika tumesoma, Tumesoma.
Tulisoma hiyo.
Ukisoma hata huko Mathayo amerudia hicho kitu. Oh, tuko Mathayo tayari. Kuna mahali amerudia hicho kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Aha. Kwa hiyo tumeona imekaa wazi. Usichukulia kwamba watafsiri wa SUV walizingatia tu kulingana na matukio na jinsi ambavyo kulivyo. Ndio maana wakatafsiri wakaweka hivyo. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo nilikuwa nataka tuangalie hilo neno ya kwamba wataingia. Hiyo ni tafsiri mbovu. Tafsiri sahihi ni kwamba wanaingia. Makahaba na nini wanafanya nini? Wanaingia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Wamechagua kufanya mapenzi ya Mungu. Wamechagua kufanya nini? Mapenzi ya Mungu. Hebu tuone ni nini hicho wamefanya ambacho wamequalify kuwa wamefanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia, mimi nawaambia watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. 32 anaeleza kwa sababu gani? Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini.
Yesu anazungumzia watu hao waliokuwa wa kwanza hao.
Anazungumzia watu. Kwa anasema kwa sababu Yohana alikuja kwenu. Kweli ni tukio la kabla. Alafu ile analoelezea ni kile ambacho kinatukia sasa. Kwa hiyo anasema kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki. Maanake anaposema ya kwamba Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, Yohana alikuwa anamshuhudia Kristo. Ndio maana Kristo alipokuja akasema ndio huyu. Tunaelewa? Kwa hiyo anaposema alikuja kwenu kwa njia ya haki, maanake alikuwa anashuhudia haki. Ukisoma Yohana 1:1 anasema Yohana hakuwa nuru, lakini aliishuhudia nini? Aliishuhudia nuru. Kwa hiyo alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini. Aha. Oh, kumbe kile ambacho Mungu alitaka wafanye ni wafanye nini? Waamini. Lakini hawakufanya nini? Hawakuamini. Lakini watoza ushuru na makahaba, kwa sababu gani wanaingia katika ufalme wa Mungu? Walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Kwa hiyo ishu ya Yesu au ishu ya kutenda mapenzi ya Baba inahusika katika nini? Imani. Tumsifu Yesu Kristo. Manake usipozungumzia imani na ukataja mapenzi ya Baba, kile ambacho unakitaja si mapenzi ya Baba. Maana mapenzi ya Baba iko katika kuamini.
Eh? Labda hujaelewa, lakini acha nisome kitu hapa alafu nitatoa vipengele vingine. Kwa hiyo kusema Bwana au kutokusema Bwana si hoja. Sijui kama tunapata. Maana useme Bwana usiseme Bwana si hoja. Kutenda bali hoja ni kufanya nini? Kutenda mapenzi ya Mungu. Yeah.
Kuna kitu kinanifurahisha pia, tukirudi katika muktadha tusome 23. Maana Yesu hawa na wawili lazima ni watu.
Yeah.
Ndio hawa watu hapa wa kwanza wanasema, hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani? Cha msingi nataka tuangalie, tunaona hapa kulikuwa makuu nini hapa, makuhani na wazee wa watu.
Yeah.
Tunaona hiyo statement inakuja hivyo, conversation, Yesu anazungumza na wao, alafu Yesu anakuja anaingisha mfano.
Yeah.
Baada ya kuwa ameingisha mfano wa watu wawili, alafu 33 anasema kwa sababu Yohana alikuja kwenu. Maana ukienda na hii story unakuta wacha nisome kidogo 23 nasema, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya, naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu neno moja ambalo Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Haya, sikia, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Umesikia? Na tukija 32, kwa sababu Yohana alikuja kwenu, unaona alikuja kwa kina nani?
Kwa njia.
Hawa makuu hawa hawakumwamini. So unaona hao ndio walikuwa wa kwanza. Sasa watoza ushuru wanafanyika kuwa wa pili. Sasa hao wanaamini Yesu na wale ambao walikuwa wametangulia hawakumwamini yeye.
Wow, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona tu iko wazi. Eh? Angalia Yohana Mbatizaji amekuja kwa kina Mafarisayo. Mafarisayo ni kama walijulikana tu ni watu wa mioyo ngumu. Kwa hiyo kukatumwa mtu kabla yao. Mtu fulani akija, huyo ndo nani? Masihi. Eh? Huyo ndiye ambaye maandiko inamshuhudia. Lakini Mafarisayo wakachagua kufanya mioyo yao kuwa migumu kwa sababu ya uzito wa mioyo yao. Hebu sijui si somo la leo, lakini kugusia tu. Mara mingi Yesu anaposema kwa kuwa Baba amewaficha wenye hekima akawafunulia watoto wachanga, hakuwazungumzia, maana Baba hafichi. Unajua vitu vinafichwa kwenye giza. Ukitaka kuficha kitu huwezi ficha kwenye mwanga, unaficha wapi? Kwenye giza. Lakini unaambiwa ndani yake hakuna nini? Hakuna giza. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hafichi, Mungu anafunua. Eh? Anasema mmejaliwa sana kuziona siri za ufalme. Yaani kwenyu zinafunuliwa. Kwa hiyo anaposema wamefichwa, si kwamba Mungu ndio ameficha, lakini kwa sababu ya hali ya mioyo yao, kufanya mioyo yao kuwa migumu, kile kitu kimefichika kwao. Sijui kama unaona. Eh? Kile kitu kimefanya nini? Kimefichika kwa, si kwa Mungu ameenda amewaficha, amewapiga upofu. Hapana. Hiyo si kazi ya Mungu. Maana Mungu anafurahia. Tukisoma tu hapa mbele kuna kipengele tutasoma hapa. Kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Alitoa mwana ili kila mtu. Haikuwa kusudi la Mungu kuficha chochote, lakini kusudi la Mungu aliweka wazi kwa kila mtu ili kila aminiye apokee kile ambacho kimefunuliwa. Anasema kwa maana neema imefunuliwa kwa wote wenye mwili. Huyo ndiye Baba ambaye tunamtumikia, tunamuishia. Huyu ndiye Mungu ambaye anafunua vitu, anaweka vitu wazi. Haleluya. Anasema macho ya mioyo yenu yafanye nini? Yatiwe nuru. Kwa nini? Kwa roho wa maarifa na hekima na ufunuo. Anaitwa roho wa nini? Wa ufunuo. Anafanya nini? Anafunua, hafichi, hafuniki, hapana. Hiyo si kazi yake. Anaitwa roho wa ufunuo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anafanya nini? Anafunua, anaweka wazi. Kwa hiyo anaposema imefichwa kwao, si Mungu ameficha, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwa sababu ya kufanya mioyo yao kuwa migumu, ndiposa kile ambacho kiko wazi kimefichika kwao. Sijui kama tunapata. Eh? Hebu angalia, Yesu anaweza kuwakemea kusoma Mathayo 24.
Anawakemea wanafunzi wake, anasema enyi wenye mioyo migumu, anasema oh slow of heart, wenye mioyo mizito ya kufanya nini? Ya kuamini. Kwa Yesu akawakemea. Baada ya kuwakemea, anasema akaanza kujifunua au kujielezea.